Mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa wa soka ni shabiki wa Yanga, lakini kwenye mechi nyingi utamkuta ni Kevo last born wa Yanga Afrika. Kwa mara nyingine tena leo tupo naye hapa KMC. Ulikuwa ni mchezo wa Simba Sports ambao wametinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB kwa mabao 2-1. Mimi mara zote nikikutana na Kevo najua nitapata kitu kizuri kuhusiana na huu mchezo. Bwana, muwaona ndugu zako Simba, muona mpira ambao aina wamecheza na aina matokeo ambayo wameyapata. Kwa ujumla huu mchezo unaozungumzia?
Ni mchezo mzuri na ni mchezo ambao umewaondosha mashabiki wengi wa mpira viwanjani wakiwa na maswali ya kujiuliza kweli 2-1. Hata waandishi wa habari kuna ambao walikuwa wanapita hapo wanasema Simba ameshinda vipi hii mechi 2-1, wakati ni mechi ambayo tulivyoona kikosi tulijua zitakuwa goli nyingi. Kwa hiyo ukiongelea hiyo furaha ya wao kwenda robo finali katika mashindano ya CRDB Federation Cup, wapongeze pia Bigman kwa sababu wamepunguza idadi ya magoli mengi na wamecheza mechi kiume kweli kweli. Kuna dakika 10 za mwisho hapo walikuwa wanawaambia wachezaji wao wazuie yasije akatokea ya 2-2. Kwa hiyo lazima pia wapongeze Bigman, na niwe tu muwazi, Bigman wamecheza kikubwa kweli kweli kama jina lao lilivyokuwa big, na wamecheza vizuri kuliko hata Dodoma Jiji. Dodoma Jiji alivyocheza na Simba mpaka akaokota kunyavu mara 6, alicheza vibaya sana kuliko alivyocheza leo Bigman. Kwa hiyo unajua hizo levels. Unaweza ukawa ligi daraja la kwanza la pili, lakini ukawa una composure kutoka kwa wachezaji ambao wamempevuka kwanza na wanacheza vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Bigman wamecheza vizuri, wamefunga fantastic goal. Naweza hata ni goli bora la mashindano ya FA msimu huu. Mchezaji yuko katika engo ngumu, katika mazingira ambayo hutegemei. Kwanza kamtoa Nishai, Debora Fernandes Mavambo, amekuja ametafuta target, amemchungulia Abel yuko wapi, ameweka mpira. Kwa hiyo nadhani wanahitaji pongezi, ukiacha wao kutolewa kwenye mashindano, lakini wamecheza kikubwa dhidi ya Simba, na sio kucheza tu dhidi ya Simba. Unajua, unaweza kusema ni mechi ya Simba vs Bigman, ukawa una imagine kikosini kwako utakuta hapa Kijiri, hapa Duchu, katikati utawakuta kina Hussein Kazi, pale katikati mbele kwenye viungo utawakuta wachezaji si kina Balua, kina nani, lakini wamecheza dhidi ya Jincha Zawa, top scorer sasa hizi kwenye ligi. Wamecheza dhidi ya mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye anasifika sasa hizi kwenye ligi. Wamecheza katikati na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, huku mbele wamecheza na striker bouncer yule Ateba, mchezaji ambaye week out week in kwenye mechi za ligi kuu unamuona. Kuna nyakati pia aliingia Mkwala, kuna nyakati pale katikati wamecheza wachezaji kina Mavambo wao, kina Okejepha, ni wachezaji ambao wanategemewa na Simba kwenye kimataifa na ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo timu kama Bigman kucheza kumaliza mechi na Simba iliyo karibu kamilika kasoro tu Zimbwe na kina Kagoma, wanahitaji pongezi. Kwa hiyo mechi ya leo nawapongeza. Nimeona pia na mchezaji wao amekuwa man of the match yule nani sijui Budo.
Na ni muda mrefu watu wanamzungumzia Budo Budo Budo, leo amefunga leo.
Atuwe tu wa kweli. Ukiacha man of the match ambao amekabidhiwa hiyo, ambayo ameishinda kwenye mchezo wa leo, moment nyingi za kuzomea mashabiki zilikuwa zinatoka kwenye moment za miguu, za mpira alichokuwa anafanya Budo. Budo amekosa nyingi leo kuliko alizopata. Amekuwa tu na hizo brilliant moment kwenye matokeo ambayo yamepatikana, kwa sababu goli la kwanza amefunga yeye, goli ambalo aliangushwa Elie Mpanzu ikawa penalty, yeye ndo alitoa mpira kwa Elie Mpanzu akiwa kwenye box akaangushwa ikawa penalty. Kwa hiyo matukio mawili yanaweza yakakupa man of the match. Tuliona hata kwenye mechi ya 2-2 ya Azam na Simba. Zidane Sereri amecheza dakika 6 na akawa man of the match. Kwa hiyo kwa man of the match patofautisha na kurudisha kiwango. Unaweza ukampongeza kwa sababu amekuwa man of the match, lakini uwanjani, to be honest, hata ukienda kwenye live score zile ambazo anarate wachezaji kwenye mechi, itakuwa ngumu.